Karibu, unatokea wapi na Mungu amekutendea nini?
Mimi nimetokea Kinyerezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nilikuja Jumapili iliyopita, nilikuwa na changamoto kwa siri na miezi mitatu.
Ulikuwa hauli kwa miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mitatu. Kuna mtu ni mgonjwa, mwanaume.
There is a man who is sick at your home.
Ni nani?
Who is that?
Binamu yangu anaumwa.
Anaumwa kwa muda gani?
Ana miaka kama mitatu.
Kwa sababu kuna roho ya mauti iko juu yake na huyo mtu anahitajika kuombewa.
My husband is sick.
Asante, na mimi mwenyewe pia nina shida nimekuja.
That person have a spirit of death and we need to pray.
Bado hujatuambia anaumwa nini?
And who is who?
Anaumwa mguu hapa na kidonda.
Na kidonda. Ina miaka ngapi?
Kama mitatu.
Kama mitatu. Unaamini kwamba kidonda chake kinaweza kukauka wakati huu?
Do you believe his wound can get healed?
Nitashukuru Mungu, lakini mimi nilikuwa nataka nimlete mwenyewe.
Ulikuwa unatamani kumleta mwenyewe? Ulishamwambia? Umemwambiaje?
Nimemwambia amlete hapa kwa baba nabii.
Kabla nabii hajamgusa?
Amina baba.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Yaani kabla hajazungumza, lakini amepewa neno kwamba kuna mtu ana shida, mwanaume. Kama neno lake limetoka, mlete, Mungu amponye.
Amen.
Karibu, swali yako ni ipi mami?
Mimi swali langu nilikuwa nauliza kwa sababu ninaumwa sana, alafu nachoumwa sijui. Ni mimi sili nakunywa tu maji.
I am sick, I can't eat, I only drink water.
Una muda gani?
Yaani nilikuwa naumwa hapa Boko, nilikuwa na nyumba.
I've been sick here at Boko.
Nikahisi kama labda kuna mazingira ya kutatanisha, ngoja nihame. Nikaenda nikanunua nyumba huko nani Kinyerezi. Sasa nimenunua nyumba, nimehamia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 nikajiona tu si jambo, yani nikasema da kule kubaya. Basi ilipofika mwezi wa 5 tarehe 2 nikaanza kuumwa. Na hapo hapo sili nakunywa tu maji. Yaani huu sio mwili wangu.
I don't eat, I only drink water.
Chanzo mtu mmoja mwanaume mfupi,
Source a short man,
maji ya kunde, mahali ulikuwa unakaa mwanzo,
brown one, where you used to stay before.
kuna eneo kulikuwa na nyumba ya mtu mmoja mwenyeji,
There is somewhere where there was the owner of the rent.
na kulikuweko na conflict baina ya kwenu na huyo mtu, na huyo mtu watu wanamuogopa.
There was conflict between your family and him.
Unaweza tuambie mami,
Yaani huyo nishamjua kwa sababu tulikuwa tunagombea mpaka.
This one, I know him.
huo mgogoro ndio chanzo cha hilo tatizo yako?
That dispute was the cause of the problem.
Tulikuwa tunagombea mpaka, kwa hiyo tukajenga hivyo hivyo kwa sababu marehemu babangu akaniambia usigombee mpaka. Jenga hapo hapo palipobaki. Tukajenga. Alafu ikabidi mimi sasa niache nyumba ndio tukaenda kununua nyingine.
Ukaenda kununua nyingine. Shida ni kwamba ule uchawi bado haujaondoka.
That witchcraft is following you.
Kuna mtu, kwa sababu mimi nilivyoumwa niliumia sana, nikasema ngoja niuze ile nyumba niondoke nikanunue sehemu nyingine. Kuna mtu akanishauri akanambia, wewe unaweza kuwa ugonjwa umetoka nao ukasingizia labda hapa, kwa sababu ile nyumba nilionunua ina wapangaji. Na wapangaji niliwakuta hapo wengine wana miaka 3, wengine miwili, ni wazima. Akasema kama ingekuwa na shida mbona hawa wapangaji hawaumwi?
Shida kwenye huo mpaka kulikuweko na eneo kama kulikuweko na kamti mpakani.
Wazima.
Eneo la hicho kimti mpakani ndipo mahali umechukulia hiyo nguvu ya giza. And kuna wakati mwingine kulikuwepo na paka ilikuwa inalia kama mtu karibu na mlango.
That's where I take you for spirit. There was a time a cat was crying like a person near your door.
Kweli. Yaani kweli ni vyote. Na mimi nilihama kwa sababu nikaacha hapa kwa sababu ya matatizo hayo.
True, true, prophet.
Tuliwaachia mpaka, lakini bado ikawa maneno yanafuata, alafu nahisi kama watoto wangu wamesoma lakini kazi hawapati. Yaani kuna mtoto wangu mwingine ndo ananiuma sana.
My children are learned and no job.
Kwa sababu nimemsomesha chuo kikuu Dodoma, tumeuza hadi eneo huku Mbweni kwa sababu ya kumsomesha watoto. Yaani hajapata ile kazi aliyoisomea. Na mtoto wangu amepata shida, tumemsomesha miaka 6.
Leo ni mwisho wa hiyo tatizo yako na unaenda kula chakula.
Today is the end of your problem and your children.
Nitashukuru.
Ndio?
Amina baba. Kuna siku moja baba uliniambia hivi, una rafiki yako ni mweusi, mnene, anahitajika kufunguliwa. Kamwambia aje. Ila lakini kipindi hicho nikimweleza hataki hata kidogo.
Hataki hata kidogo.
Ni kweli. Yaani kila nikimvuta ananiambia subiri Mama John, nitakuja. Subiri, nitakuja. Sasa sijui nadhani zile roho zilikuwa zinamkataza asije, sielewi.
Zilitaka zimwangamize.
Ila alivyoondoka hivi, naona yeye mwenyewe sasa ndo ana kiu ya kuja hapa.
Leo unataka ule chakula leo?
Yaani nitafurahi, yaani sili kweli nakunywa maji tu.
Maji siku kwa muda gani?
Yaani tangu mwezi wa 5 tarehe 2.
Maji tu.
Since May have been only drinking water.
Na nakunywa kuanzia asubuhi. Na ilikuwa sio kawaida yangu, nikinywa maji tumbo linaniuma. Lakini kwa sasa hivi nikiamka tu nafungua friji na kunywa maji baridi muda wote.
Chakula hauli?
Muulize huyo. Huo sio mwili wangu.
Yaani alivyokanyaga tu pale nyumbani, nikamwambia hivi kwa jina la Yesu utakula chakula. Kala juzi, jana kala na leo.
Leo umefunga tena?
Leo nimefungwa.
Leo utakula. Utakula na utakula kabisa.
Yaani
today you will eat.
Kila aliyekuwekea uchawi leo uchawi wake utaanguka, tutaurejesha kwake na wewe utakula chakula.
We will return his witchcraft to him.
Ndio.
Naumia sana kutokula, mwili nimekonda.
I'm thin, I'm becoming thin and thin because I don't eat.
Huwezi kuelewa maana ya kuangalia. Mama anaona vyakula vizuri, wenzake wanakula chakula. Huwezi kuelewa ugumu wa ile tatizo alilobeba. Imagine mtu unakula nywa maji tu. Alafu bado yuko ana survive. Na usikii njaa. Leo utasikia njaa, utatamani chakula mara 7.
Nashukuru Mungu.
Leo ni leo.
Today is today.
Kila kilichofunga ndani yake na ndani yako uliyekaa kule kitaanguka ghafla.
That has been Will fall abruptly.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Shetani ana mateso juu ya watu.
Therefore, I have so many temptations in people.
Lakini mateso yake kwa mama imekuwa mwisho.
But his temptation in this lady is the end.
Kurudi.
Nini?
Na mwanangu kuna mchumba alikuwa amesoma naye wote. Sasa yupo Marekani. Anamwambia kila saa nitakuja kuja kuoa, nitakuja, ana sita sita.
Ngoja tukufungue wewe kwanza. Utauliza swali wakati mwingine juu ya mtoto. Songa hapa. Inua mikono yako mami. Tumbo ambalo alili chakula kuanzia leo ikale chakula kwa jina la Yesu. Ikale chakula. Jesus Christ. Jesus Christ.
The reference is taking place.
Jesus Christ.
She has not been hitting, but now the reference is taking place.
Amen. Inua mikono yako.
Raise up your hand.
Inua tu hivyo hivyo mami. Simama tu hapo hapo. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Reference is taking place.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus Kristo. Jesus Kristo.
The reference taking place.
Kwa jina la Yesu Kristo.
She will be eating now. She was not been eating since May. She was only drinking water.
Jesus Kristo. Jesus Kristo.
The reference taking place.
Jesus Kristo. Christ Christ Jesus.
The reference taking place in her.
In Christ Jesus. Jesus.
He saw the way from Kinyerezi to here. The reference taking place.
Jesus Christ.
She was not able to eat, only surviving with water. Since May. Water only. But today, Prophet said she will eat 7 times.
Jesus Christ. Jesus. Jesus. Hey. Go, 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 go.
The reference taking place.
Go. Ah, nenda. Go. Hey. Ah, ah. Go. Go. Go.
Go.
Oh,
Go.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
In Christ Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. In Christ Jesus.
Christ Jesus.
In Christ Jesus. In Christ Jesus. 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 Go, go, go.
The reference taking place.
Jesus. In Christ Jesus. Mwinue.
She's free now.
Niangalie mami. Simama, simama. Mwinue.
Lift her.
Niangalie mami, mami.
Look at prophet.
Niangalie mimi. Songea nyuma yake.
Look at prophet.
Niangalie mimi. Simama tu. Simama hivyo mami.
Stand that way.
Simama hapo hapo. Niangalie mimi. In Christ Jesus.
In Christ Jesus.
Free. Free. In Christ Jesus. Free. In Christ Jesus. Free. In Christ Jesus. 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 Inua kichwa. In Christ Jesus. Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Toi. Shika. Kunja chakula, fanya kama unakula.
Kula. Okay. Eat.
Nafunguliwa.
You are delivered. Come to Jesus Christ.
Kila kinachokuzuia,
Whatever is preventing you,
unaweza usielewe.
You may not believe.
Kwa jina la Bwana,
By the name of Jesus,
ataanza kusikia njaa kali hapa.
You will start feeling hungry here.
Na atakula.
And will need food.
Ugonjwa wake umeisha.
Our disease is over.
Ugonjwa wake umeisha.
Our disease is over.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus.
Asante Mungu.
Thank you, Jesus.
Imekuwa.
It is done.
Na sasa Mungu amekutendea nini?
Nilishangaa siku nilipotoka hapa Jumapili uliponiambia nitakula.
Ndio.
Nilivyorudi nikala, afu sasa nikawa kama nina njaa ya ajabu.
Kwa hiyo baada tu ya kufunguliwa ukawa unasikia njaa ya ajabu.
Namshukuru sana Mungu nikisikia njaa.
Kwa hiyo tokea umeombewa mpaka sasa uko sawa sawa.
Yaani namshukuru sana Mungu. Yaani hata ya kuongea sina.
Pigie Yesu makofi mazuri. Anasema baada tu ya alikuwa hali ndani ya miezi mitatu. Baada tu ya kutamkiwa tamko la neno la unabii, sasa hivi anakula chakula. Kwa hiyo unakula na unasikia njaa.
Yaani sikio nilipotoka hapa.
Ndio.
Nikabidi nile. Nilipokula nikaona kama sijashiba. Nikaenda hadi kwa jirani kuomba mua.
Kuomba chakula?
Nikaenda kuomba mua.
Ndio.
Nikaenda kwa jirani nikamwambia naomba mua. Yaani ikawa kama nina hamu sana ya kula.
Una hamu sana ya kula.
Nikala ule mua, alafu mdogo wangu alivyorudi nikamwambia. Akafurahi sana kwa sababu yeye alikuwa ananibembeleza sana nije. Nilishai kuja hapa nafikiri kama 2021. Yaani kama nilichungulia tu na kutoka.
Ulichungulia na kutoka.
Na kutoka.
Ndio.
Lakini sasa kila siku nikimwambia naumwa ananiambia njoo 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 njoo. Namshukuru sana mdogo wangu, na wewe pia Mungu akubariki miaka mingi, akubariki wewe na uzao wako.
Amen, amen.
Amen.
Na unaweza kuambiaje watu wa Mungu ambao wewe ulikuja tu mahali hapo ukasema ngoja niingie ndani ya madhabahu ya Mungu, labda ninaweza, labda ulikuwa na imani kwamba hii kitu naweza nikapona?
Yaani sikuamini kwa sababu nilienda kwenye kanisa kubwa ambalo linajaza watu. Nilikaa karibuni wiki nzima.
Ndio.
Nikasema labda nitapata uponaji wapi?
Lakini ukupata.
Nimeenda kama makanisa kama 6 hivi.
Makanisa 6. Lakini ukuona uponyaji.
Yaani sikuona. Sasa nikawa kama nadharau, akiniambia nadharau.
Ndio.
Lakini kama Mungu siku hiyo akanambia hebu nenda kwanza. Nikaja hapo Nyeshozi kwa rafiki yangu. Akaniambia unaumwa nini? Mbona umekonda?
Ndio.
Nikamwambia mimi sili. Akanipeleka hospitali nikapima vipimo vyote.
Ndio.
Sina kitu.
Huna kitu.
Chochote.
Chochote.
Basi ikabidi mdogo wangu basi njoo huku. Yaani nikawa nakuja lakini kiunyonge, nakuja kiunyonge. Ikabidi nije, akanambia kesho na uhakika ukienda Ijumaa.
Ndio.
Utakula.
Nabii huyo rafiki yako akakwambia utakula.
Yaani yeye ni rafiki yangu kama mdogo wangu.
Ndio.
Nikaja hapa kweli Nilivyorudi kweli asubuhi naamka naomba kama nataka chai. Alafu vikaja tena Jumapili.
Maombi ya fagia fagia.
Ijumaa. Nikaja Jumapili vikanifunga sikula.
Hukula kabisa.
Hapa nikaja nikakwambia mimi sijala.
Ndio.
Ukaniambia utakula.
Na maombi unaweza tuambia kwamba maombi yalipokuwa yanaendelea kwa siku hiyo ulikuwa unajisikiaje wakati nabii anakufungua?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilivolala hapa nikahisi kama kuna kitu kinaniinua hivi.
Kinakuinua.
Kama mtetemeko wa ardhi nikawa nasikia hivi.
Ndio. Pige Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Ndani ya miezi mitatu alikuwa hali chakula, lakini baada tu ya neno alilotamkiwa sasa anakula. Na unawaambiaje watu wa Mungu wenye wanakusikiliza saa hii?
Yaani huwa nawaambia tu usimdharau mtu. Kwa sababu mimi nilipokuja 2022 nilikuwa kama mdogo mdogo, nikawa nimekuangalia
ukasema ni mtoto, ni mdogo mdogo.
Nikasema huyu kweli mchungaji huyu. Nikasema kweli huyu nabii mbona mdogo hivyo? Nikatoka sina imani
Ndio. Kwa hiyo ulitaka uone lizeli.
Tushazoea hivyo.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Chochote ambacho kimekukwamisha juu ya maisha yako, muamini Mungu wa mbinguni.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi uko sawa.
Yaani hadi jana nilienda huko kupeleka mahali ya mwanangu. Nimeanza kula kabla wenzangu.
Kwa hiyo unasikia njaa tu.
Nasikia kabisa njaa.
Kwa hiyo unatamani kupunguziwa njaa ama njaa iendelee?
Jamani, sasa ipunguzwe tena.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Anatamani asikie njaa.
Amen.
Miezi mitatu mwili umeisha. Natamka baada ya miezi miwili mwili wako utarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na matendo makuu ya miujiza yakadhibitike juu ya maisha yako.
Amen, amen.
Amen.
Amen. The lady standing before us has a great testimony. She says that she came here, it was Fagia Fagia, after staying for 3 months without eating anything. When she came here, the man of God, Prophet Joshua Mapesa, told her that tomorrow you are going to eat. So she says that from the following day, she started eating. She says she has a very high appetite. She thanks God for the mighty miracles that the Lord has done for her. Amen.
Amen. Mungu akakuthibitishe. Amen. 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 Sifa na utukufu tumpe Yesu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Nilikuwa nakuomba.
Ndio.
Yaani natamani mniimbie hata kidogo ile nyimbo amenitendea. Naipenda sana.
Hebu mpigie tu kidogo ndani ya dakika 2. Hebu tusimame kidogo. Ni amejisikia na wewe leo ukatendewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amenitendea. Amenitendea.
Kama ushuhuda huu na mbegu yako unakuja nao pia unapanda, unatamani Mungu atende kwa ndugu yako.
Amenitendea. Amenitendea. Amenitendea Bwana. Amenitendea.
Unatamani kutendewa. Huo ni unabii ndio unapita hivyo.